Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baada. Tuko katika eneo la Diasharo katika kaunti ya Tana River na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuleta ufadhili wa uchimbaji wa kisima, na ufadhili huu umetoka kwa ndugu yetu ambaye hataki kutajwa jina lake, na tukisema hataki kutajwa jina lake basi ni kuwa amelisisitiza hilo ya kuwa hataki kutajwa jina lake, kwa sababu wafadhili wote ambao kwamba wanaotufadhili mara nyingi huwa hawataki wao kutajwa majina yao, lakini huyu amekata kabisa ya kuwa asitajwe jina lake, ndipo maana hatukumtaja jina lake. Na mfadhili huyu ameamua kuleta hapa ufadhili huu pale aliposikia kilio cha kina mama ambao ni hawa nyuma yetu, tulipokuwa tumekutana katika kijiji kingine, tulipokuwa tumekuja kuleta amana nyingine, kuleta tabaruku ya uchinjaji wa ngamia. Sasa walipokuwa wamekuja hawa kina mama wakalia kilio chao, wakatufuata na wakatuomba tuwatangazie, na wao pia wakazungumza kwenye video ya kuwa wanahitaji kisima katika kijiji chao hiki cha Diasharo, na alhamdulillah leo tumekuja kuleta mradi huu ambao umetumwa na ndugu yetu huyo ambaye hataki kutaja jina lake, na ndugu yetu huyu ambaye ameweza kusimamia mradi kama huu tayari ashasimamia miradi mingine katika kipindi kilichopita, na miongoni mwa miradi aliyosimamia ni huu uchimbaji wa kisima. Tumwambia ndugu yetu jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu azidi kukupa moyo huu huo wa kusaidia jamii.
Alhamdulillah ala kulli hal. Tumekuja katika mji huu wa Diasharo, ikiwa siku ile tuko katika mji wa Dansabi kuweza kutoa uchinjaji wa ngamia na tabaruku zinginezo. Kina mama wakaweza kutufata na kilio chao ni kilio cha wanataka maji. Hilo ndio kila siku wanatuhimiza sana tuwasaidie msaada wa maji. Insha Allah taala, kina mama kama hawa tunawaambia insha Allah maji mshapata insha Allah taala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi iko na shida ya maji, kuna maji, nashukuru maji utuletea. Kuna maji, sisi kina mama hakuna maji, kuna shida sana.
Ni hawa ni watu wangu hiyo. Zamani alikuwa mimi nakaa hapo, lakini tumehama, imekaa Minjila sasa.
Sasa zungumza kuwa
Kwa hivyo tunashukuru kama hawa unapata kisima, tunashukuru. Hata sisi unasaidia. Msaidia, asanteni sana.
Naam, ndugu zangu watazamaji, ndugu zetu au mama zetu wataka kuzungumza mengi na nyinyi, lakini lugha kidogo inawapiga chenga. Kwa hivyo wana furaha kubwa na mengi katika yale ambayo watakayozungumza ni kutoa shukurani kwa wingi, lakini kidogo lugha ndio inawapiga chenga ya Kiswahili. Jazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa wakati wowote mtakuja kuchimbiwa, yani iko tayari yo nini? Sasa ni mafundi tu wakipatikana mnakuja kuchimbiwa. Ikiwa si wiki hii, wiki ijayo itakuwa tayari. Sawa?
Tawaletea zawadi.
Masalam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.